Umoja wa watoa huduma ndogo za kifedha nchini wameiomba serikali kuitazama upya sheria inayoainisha makundi ya watoa huduma za kifedha kuwa ni kandamizi na inapelekea kwa baadhi ya watoa huduma kufunga biashara zao. Nihita Nihita ni mwenyekiti wa umoja wa watoa huduma ndogo za kifedha, anakutana na waandishi wa habari kutoa kilio chao. Mwenyekiti Nihita pia anagusia swala la baadhi ya vishoka wanaotoza riba kubwa kwa wananchi na wengine wanaofanya biashara ya kukopesha bila vibali.
Mimi ni mwenyekiti wa umoja watoa huduma ndogo ya fedha nchini, na umoja huo unajulikana kama TAMIU, yani Tanzania Microfinance Union. Mwaka 2018 ilitungwa sheria iliyoainisha makundi ya watoa huduma ndogo au watoa huduma za kifedha nchini, ikiwemo vikoba na hizi SACCOS ambazo tunaziona siku hizi zinaendelea kuwa nyingi hapa nchini. Sheria hii imeleta changamoto kubwa katika uendeshaji wa shughuli hizi za microfinance nchini. Sheria imekuwa ni ngumu kutekelezeka. Kwa hiyo ni rai yangu kwa serikali kupitia upya kuangalia ni wapi ambapo kuna changamoto na iliyoletelezea sasa wawekezaji katika huduma hii ya fedha kukwama. Lakini sheria hiyo hiyo imetengeneza sasa mazingira mpaka Benki Kuu ya Tanzania kutoa riba elekezi kwa taasisi hizi zinazotoa huduma ndogo ya fedha nchini. Riba elekezi iliyotolewa ni asilimia 3.5 kwa kutumia reducing method. Riba hii katika hali ya kawaida, tukirudi kwenye sheria inasema mwekezaji au mfanyabiashara anaweza kaanza na mtaji wa milioni 20 na akapata vibali vya kuendesha au kutoa huduma hii ya kifedha kwa Watanzania. Lakini tukiangalia riba elekezi haifanani na mtaji ambao ni pendekezwa au kama kianzio. Kuna baadhi ya taasisi chache ambazo zimepata vibali hivi na taasisi zingine hazijapata vibali, na hatujasikia tamko la Benki Kuu inaongeza muda au itakuwaje. Lakini changamoto sasa inayotukumba watoa huduma ndogo ya fedha ni hii. Mpaka sasa hivi watoa huduma ndogo ya fedha ambao tayari wameshafanya application, wameshatuma maombi BOT, wengine sasa wameanza kupelekwa mahakamani kushtakiwa kwa kufanya biashara bila kuwa na kibali cha Benki Kuu. Swali la kujiuliza, unapofanya application kuna mambo mawili unayasubiria: hauja qualify au umequalify. Yaani wewe una vigezo au hauna vigezo vya kupewa hicho kibali. Sasa kama leo sijapata waraka wowote unaoonyesha sina vigezo vya kupata kibali, maana yake naamini kibali changu kiko kwenye process. Leo ninashtakiwa kwamba sina kibali cha kufanya biashara hiyo, na hapo hapo agency au wakala BRELA, huyu mtu anayeshtakiwa ana leseni ya BRELA na bado hata muda wake wa kuexpire bado. Tunawapeleka wapi Watanzania hawa waliojitoa kuifanya biashara hii? Ni rai yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliangalie jambo hili na ione umuhimu wa taasisi hizi. Nimuombe Mheshimiwa Rais, ni rais msikivu, ni rais ambaye ametupa tumaini jipya wafanyabiashara kuamka na kuona tunaweza kuonyesha uthubutu wetu. Ni muombe mama yetu aliangalie hili kwa upya na aweze kutusaidia watu wa huduma ndogo ya fedha nchini. Tuko radhi kuwaweka wazi vishoka wanaoumiza Watanzania wenzetu. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, narudia, tuko tayari kwa maslahi ya taifa hili. Serikali ikitupa ushirikiano kusaidia kuokoa Fedha za Kitanzania zinazopotea kwa kuainisha hawa wanaofanya shughuli za mikopo umiza. Ni rai yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitazame hili, waite wafanyabiashara hawa wanaomiliki taasisi za huduma ndogo ya fedha nchini, tuzungumze kwa pamoja, tuone ni nini kifanyike kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.